Lokwakimbanga okola njikunde nokora kunde erokwa kaduka mubangeli wakabande. Bayai, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunaimbia mama ambaye ni shujaa. Haleluya! Na ibe wetebe rugendo rworwo kulisaba kugwalide kweli. Mukele wayizira mihiga 25 kwa madirekta na ibe jibili wakwiruka. Oh, haleluya! Jibili bakwakanyunyarama na wiza mama leo yatakiza rugendo. Karundu kube mushere yeye. Oh, haleluya! Ai baba. Obahole libugana. Obahole libugana. Nataka nisome Injili. Alafu nzilwaze. Notambeza komonita holege evangelia bora. Yesu izomye. Bananga mwana Umuswahili go. Ngili kubadilisha lieta da bado ningali naitwa Mswahili tu. Uenda Amerika rudi ni Kenya hii ni Mswahili bado. Yesu asifiwe. Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua tukitamani sana hivyo kwa kao letu litokalo mbinguni. Bwana alibariki andiko. Bwana Yesu yitami. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Subirani nze wirwaza karibu munene.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sema amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru Mungu jioni ya leo amekuwa mwaminifu. Tumekuja ili kwamba tusindikize jemedari. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu mama amefanya kazi ya Mungu kwa moyo. Kwa hivyo lazima tumsindikize kama jemedari. Sema amen. Amen. Haleluya. Nataka nilete neno la Mungu kwa ufupi. Biblia inasema mahali ambapo tumesoma Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 1 ya kwamba tuna jengo ambalo linaandaliwa kule juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Licha kwa hili jengo ambalo tunaishi ndani hapa duniani litaharibika, lakini kuna jengo moja ambalo linatengenezwa sio kwa mikono ya mwanadamu, hilo haliharibiki.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Jengo ambalo linaongelea ni mwili ambao umekaa ndani. Biblia inasema huu mwili ambao tunakaa ndani unaharibika, unaumia, unaugua, lakini ule mwili wa mbinguni hakuna magonjwa yatadhuru huo mwili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tujitahidi tuikase kabisa ili ya kwamba tupokee huo mwili ambao Bwana ametuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasema ya kwamba licha kwa mwili wangu utaharibika, lakini najua moyo wangu utamuona Bwana. Haleluya. Hadi moyo wako uone Bwana. Yaani kagenda zakukaima da. Timbaza ndeni yeye yule tumemuona Bwana. Timbaza wirene la wengine damu. Moyo guko kwa Nyasaye. Yaani abundu wose ogenda banome kukeima. Obenube kukeima banome yango. Tamani moyo wako uone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Moyo wako uone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasema ya kwamba mwanadamu yeyote ambaye amezaliwa na mwanamke siku zake sio nyingi, alafu zimejaa tabu. Yaani kwa maneno mengine, huu mwili ambao tumevaa umejaa tabu. Yaani hamondo ogenda kali mundu mula, yani kali wamukosera kudawe, lakini anakuchukia tu. Wengine unakutana nao hata wanatema mate, hata unashangaa huyu nilimkosea nini? Lakini natamani moyo wako licha kwa utafanya hivyo, lakini umuone Bwana, umuone Bwana. Haleluya! Moyo wako uone Bwana. Yaani kali bandu bakohenza bakudharau, babona kanda kali kanalamba, kanda kali kana kokora kintu mba, kali kanda kana kusunda kintu dawe, lakini jua uko na Bwana. Ukiwa na mtetezi anakuinua tu, ukiwa na mtetezi anakupigania. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani ukiwa na mtetezi unasonga tu viwango vingine. Yaani ohenda kumoyomba wimbaza wabona nzimirira nzimirira Naenda kumwoyo dawe, naenda kumwoyo gugomba subira za Nyasaye. Bwana tu peke yake yatakuokoa, Bwana tu peke yake atakuinua. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yaani mke wetu kumenya Musa hii nyumba ambayo tunakaa ndani saa hii inadharauliwa, inadharauliwa.
Oh, amen.
Yaani kama bantu bala bakohenza bahenza barora kali Muswahili uyo adukiramba kaligende kana mu college dawe, kaligende kana mwibazi dawe, lakini kwa sababu ya neema, kwa sababu ya Jehova unapatikana wewe, kwa sababu ya damu yake unainuliwa.
Baya Jehova. Haleluya.
Haleluya! Funika macho yako tu.
Haleluya.
Bwana ni mwaminifu.
Asante. Asante mtakatifu wangu, ninakuinua jioni ya leo. Umekuwa mwema, umetumia mnenaji. Amepanda mbegu katika uwanja huu, leo amewacha. Takatifu, kunalo jengo ambalo ulienda kutuandalia. Nasi tutakapofinyika hapa duniani, tutakapofika kule tutapumzika. Baba, asante kwa mnenaji, asante kwa neno la leo. Bariki kila mmoja, wewe ni Mungu. Watetee katika kila hali, wewe ni Ebeneza. Watoto wa mama wabarikiwe. Yesu wangu watie nguvu. Pitia kwa neno ambalo limezungumzwa. Yesu wangu unawatia nguvu. Yesu wangu unawapaka mafuta. Yesu wangu unawainua. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tenda mema, wewe ni Mungu. Asante, uinuliwa, upewe sifa, wewe ni Mungu. Wako Mwokozi, nimeomba na kuamini. Ila wewe Yesu.